Naye Esha Buheti ni miongoni mwa waalikwa, lakini pia KABWILI naye amealikwa. Dadangu mzima, karibu sana.
Mimi niko poa. Asante. Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa. Watu watashtuka kuona kwa Shilole.
Na mimi nimefanya kusudi kuja, hata asingenialika. Yes.
Ila umealikwa?
Nimealikwa mimi na mdogo wangu tumealikwa, tuna kadi mbili. Yes.
Umeona leo KABWILI kwa mara ya kwanza. KABWILI vipi kwanza, labda tuje fresh.
Poa.
Uko fresh?
Uko poa.
Mzima wa afya kabisa.
Namshukuru Mungu.
Ndio. Wewe na Shilole mnafahamiana ama kupitia Esha Buheti ndio mnafahamiana?
Sister ni sister wangu Esha Buheti. Kwa hiyo kupitia sister wangu, sister akaniambia tujumuike naye. Hakuna ubaya kwa sababu ni sehemu moja wapo ya mafanikio.
Na pia unapenda kula.
Napenda kula pia. Kwa hiyo nimekuja kula leo.
Lakini pia hata hivyo pia Shilole ni mwananchi pia, si ndio?
Ya, kwa hiyo nimekuja kumpa support mwananchi mwenzangu.
Leo ndo utaonekana kwa mara ya kwanza baada ya mambo mengi kupita. Una lipi la kuambia Watanzania?
No comment.
No comment kabisa. Japo inaelekeza kwamba sasa hivi haupo kwenye ile klabu yako eh?
Sina chochote.
Sawa, na japo inasemekana haupo kwenye ile klabu yako ambayo ulikuwepo, ni jambo la kweli?
Mimi sijui na kusikia wewe. Mimi sijui chochote.
Ila mko sana, mambo mengine yako sawa kabisa.
Sijui. Tuko fresh kabisa. Hayo mengine sijui wewe. Tuyache, turejee ya leo kwa ajili ya Shilole.
Sawa, Esha dadangu, kama ulivyosema, ukaribu nani umekuja hata kama usingealikwa. Wengi watatamani kufahamu zaidi so far wewe na Shilole mlivyo.
Mimi sina tatizo, watu ndo wana tatizo. So for me niko sawa kabisa. Anyway, tutaongea baadaye nikitoka.
Sawa sawa.
Haya.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.